Waigizaji kadhaa. Kuna jamaa mmoja ameenda Marekani kwa M1 visa, amesomea uigizaji. Kwa ukienda kuomba uigizaji, kwa sababu sio degree, kuna vitu viwili. Kuna kusoma degree ya uigizaji, alafu unaenda kusoma kwenye chuo fulani tu unapewa ile professional ya kuigiza, ndio unaenda kuomba M1 visa. M1 visa. Kwa ukiandika ile pale, ukiandika tu M1 visa USA acting, utapewa kuna vyuo ambavyo vinatoa ile visa, vinatoa acting, lakini lazima ujilipie, hakuna scholarship. Hicho kitu cha kwanza, maana unaruhusiwa kupewa visa bila usumbufu wote pale. Lakini sasa kufanya kazi lazima una social security kama ni extra. Kwa mfano, kuna vitu viwili, unaweza kwenda kwenye normal extra, lakini lazima uruhusiwe kufanya kazi sababu kampuni ikionekana imehire mtu ambaye hajalipa hajanani extra ambaye hana ile work permit na vitu vingine pale, itakuja kwamba inatumia illegal immigrants, ile movie inaweza kutoka igomea. Kwa hiyo they have to avoid any risk katika mazingira yale pale. Lakini unaruhusiwa kuomba M1 visa ambayo unaruhusiwa kwenda kuomba mambo ya uigizaji namna ile pale. Alafu wakati uko pale, kama ni program ya miezi 6 kwenye M1, unaruhusiwa kupewa social security, kwa uende kupiga extra, uende kupiga boss kwenye cafeteria, sio restaurant, utajijua. Hilo ni swala lingine.
Tuna swali hapa kwa Pro.
Kwa majina naitwa Costa Simon. Nakumbuka tulizungumza.